Hodi.
Karibu. Mwanangu huyo.
Oh mama.
Karibuni.
Asante. Shikamoo mama.
Naona mkuja na ugeni.
Nimekuja na
Sasa hivi.
Salama.
mgeni.
Shikamoo.
Karibuni.
Asante sana.
Mmekuja tena wenyeji, tumekaa ndani tu joto ile.
Ndio.
Tupo ndani tunaiviana. Haya, karibuni.
Haya, asante.
Angalia jiwe hilo limeshika mkeka.
Karibu tu baba, halina neno.
Yeah. Sasa hivi.
Salama tu babangu, karibu.
Shikamoo.
Kwema. Niambie mwanangu, naona leo umenikumbuka.
Mama, ndio hivyo tumekuja na mwenzangu huyo, tumetoka kijijini kama unavyojua tena. Tushafika hapa. Nakusikiza mama.
Mwanangu, ugeni nimeuona. Ugeni nimeuona mkubwa, makoti makubwa, kanzu, kofia.
Shikamoo mama.
Ugeni wa nguvu, lakini mwanangu umefanya vibaya. Mamako ananijua niko peke yangu hapa. Ninacho kila asubuhi ndo nashinda nachomshia mchana. Saa hizi nishajilia niko zangu ndani napata kiyoyozi. Kashakuja mgeni kama huyo, nampa nini? Si unanitia hila mamako?
Sikutii ila mama yangu, utanisamehe tu kwa jambo kama hilo lilotufikia hapo. Mwenzangu ndio huyo, mimi nimekuja naye. Ah, sijui mama yangu unaniambia.
Mwanangu mimi ndo nimeona ugeni, lakini mwenzako kivipi? Umesoma naye au mmecheza wote? Maana toka nimekuzaa nimekupeleka kwa bibi yako nimekutelekeza huko huko. Hebu niambie ugeni gani kwanza?
Huyu kama mpenzi wangu tuseme mwenzangu nilikuwa naishi naye huko. Kwa hiyo nikasema twende nyumbani nikamwone mama. Ndio nimekuletea hapa umuone. Anataka kuja kutoa barua anioe.
Mamkwe.
Niambie bamkwe, maana ndo ushakuwa bamkwe ndo nishatambulishwa.
Ndio. Samani sana kwa kimya sana. Mamkwe bwana, kuna kupita pita zangu nikaona binti yako nimempenda, kanipenda, tumeliziana kwenye shida na raha, kwenye raha na matatizo.
Sawa kabisa.
Umeona? Nimeishi naye, nimeona mienendo yake mizuri kabisa. Nikaona si vema kuishi naye tupu hivi. Naona si ustaarabu. Nikaona leo bora niende kama mama mkwe nikaongee naye, bora mimi nitoe mume, yeye toe mke. Unaona? Kwa lengo kubwa kabisa hapa mama mkwe.
Sawa kabisa.
Bwana mimi nataka nioe mwanao. Nioe mwanao na mimi nishimike, ashimike, tusite tena wachumba mara wala mara nini. Unaona? Ndio lengo langu hilo mama mkwe. Na ombi langu sana hilo. Kwa hiyo kuja kwa taratibu.
Mwanangu karibu, hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Lakini kingine nikupongeze. Maana vijana wa bwana wa aina yako sasa hivi wachache
Wachache mmoja na mimi.
kabisa.
Ndio mimi.
Kwanza nikupongeze mwanangu, na nimefurahi sana kama mzazi niliombeba Amina tumboni miezi 9.
Ndio. 9.
Nimefurahi sana babangu. Kwanza umeniheshimisha hiyo kuja hapa tu umeniheshimisha, umenivesha nguo.
Ndio.
Sasa mwanangu, hapa hakuna shida.
Basi.
Lakini sasa sijui mwenzako kashakueleza au ndo kila kitu nimalize mie.
Hajanieleza kuhusu yote, kanieleza kama nimekubali kumuoa. Nikasema basi ndio kitu cha niambia kani nimekubali kumuoa, basi nimekubali kuoa, ndio nyumbani ndio hicho tu. Kwa mengine aliniambia.
Basi sawa mwanangu, yote kheri, lakini sasa sisi mila zetu ndo zile zile.
Ndio.
Sisi tu hapa kwa utaratibu wetu na kwenye ukoo wetu tuliojiwekea, mtoto hatolewi yani bila milioni 6 na kuendelea. Yani hapo baba mkwe, kwa sababu umekuja na heshima zote. Mwanangu kabisa baba.
Mama milioni 6. Ilo shamba la mihogo sijalima. Milioni 6 mbona
Sasa baba, si unataka mke?
sio kwa milioni 6.
Unataka mke tena umemsifia hapa. Mwenendo mzuri ndio maana ukampenda, anavaa stara, sijui nini. Alhamdulillah, bibi yake kamfunza vyema kwa kijijini.
Lakini sio kwa 6.
Mbona mama hela nyingi?
Mi mwanangu, hata wewe pia unanitia aibu.
6
Milioni 6 unasema nyingi mahali.
Mama hela nyingi.
kawe.
Haya mwenzangu.
Sasa tutafanyaje babangu? Mimi siwezi kuvunja mila kama nilivyokuambia milioni 6.
Bwana 6 6
Ukitaka baba mke huyu toa milioni 6, hutaki baba utaniwia radhi.
bilioni. Mamkwe nimekusikia. Nimependa sana lakini mi 6. Mamkwe.
Milioni 6 babangu, kuna mkaja wa babu, mkaja wa mjomba, kuna waliofariki kwa tutununue majembe tukapalilie kwenye makaburi yao, kuna nini?
Mamkwe moja.
Kila kitu. Na bibi yake huku kama unavyojua ana mifugo inataka kujengewa banda kwenye milioni 6 hizo hizo.
6 hiyo hiyo.
Hiyo hiyo babangu, na hapo ndo nimekuonea huruma, nimekuja tena kwa heshima. Kanzu kubwa, koti kubwa, kofia ndo kama hivyo ninavyoiona babangu. Milioni 6 usikitike.
Bwana mamkwe bwana. Mimi ngoja kwanza tukaendelee kuishi tujuane tabia. Kwa sita sio tatizo. Kwa sita kwanza sio tatizo, lakini
Sasa hapo baba mkwe unataka kunichomoa. Maana nimekuvumilia, nimekustahimilia, ulioniambia yamenichoma kwenye moyo. Umeishi na mwanangu huko, mimi sina taarifa yoyote. Umeishi naye, ushakuja hapa tena unataka kuniambia umchukue mrudi tena mkaishi? Hiyo heshima kweli?
sita bana. Tambia wazi.
Sasa mama, hiyo milioni 6 unayosema wewe mume wangu, mimi kazi yake mvuvi, naenda kuvua samaki bondeni.
Hapo hapo kwanza, mume wako kwa ubani upi ulotiwa? Sijamuona huyu bwana. Mjombako akampigisha goti, akamuuliza mara tatu kama amekubali kukuoa hajakubali. Hilo jambo la mume kwanza life hapa.
Sasa mimi nitasemaje?
Huyu bwana wako tumeokotana huko vichochoroni mkawa mnaishi wote.
Mamko mwezi wa Ramadhani. Mimi nataka nifunge.
Ba mkwe, hebu tuelewane kwanza.
Sawa.
Hivi wewe mwenyewe tu una macho mawili ba mkwe. Hebu mwangalie mwanangu mpaka ukamfuata ukaja hapa. Mtoto mweupe. Mtoto hajatolewa hata shilingi 10 ya kununua kalolaiti akajichubua. Mwanangu Sara kafunzwa vyema na mamangu mie. Hivi leo nakuja kukwambia milioni 6, unakuja kuiona nyingi? Haya, huyu mtoto toka kumweka bei gani? 30,000?
Milioni 6 si.
Sio ubuyu huyu wa mkwe, huu sio ubuyu.
Hiyo si bei ya ng'ombe hiyo.
Mama, hiyo hela yote ya nini? Hapa tumuite tu babu na huyo mjomba wepo hapa. Basi kama dua lipite.
Mwanangu Amina, acha kujishusha we. Mambo haya yalikuwa yashapitwa na wakati. Mtu unaola kwa masafu unaposhokanga chini na juu.
Sasa mama,
Haya mambo yashapitwa na wakati mwanangu.
Ndio nataka mimi kwenye msaafu hapa. Kwenye msaafu ndio nataka mimi.
mimi ndo
Bamkwe bwana,
Nitoe msaafu.
nishaambiaga milioni 6 hana.
mimi ndo mama wa huyu mtoto na mwanangu mapembe asizidi kichwa. Mimi ndo mama yako. Kama unanisikiliza, nimekuweka hapa tumboni miezi 9, nikagaragara chini, nikakutoa mwanangu. Nisikilize mie. Babangu bila milioni 6 hapa hakuna ndoa. Na huyu utamwacha hapa hapa. Utarudi wewe kama wewe wapi? Kijijini.
Ah, sasa mama bwana tunaenda.
Mwanangu Amina, hapa nimekwambia uondoke. Yaani hiyo mimi kama mama yako nishasema ndo nimesema. Lakini kama unajifinya mwanangu sasa hivi ushota mapembe, basi wewe nenda. Kitakacho kukuta huko hapa usirudi.
Mama hiyo mimi siwezi.
Mimi
Baba.
Mimi bwana ndio mtu wangu mimi bei hiyo mamkwe siwezi. We mimi sio bora na mchumba wangu sio tuondoke tukuache peke yako.
naondoka mama.
Baba unaniharibia mwanangu. Amina. Amina mwanangu ana mwanaume bora eh?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salam.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Karibu shehe.
Shida ni nini?
Kwanza nilivyokuja.
Bwana, sikia tu kelele mtindo mmoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiye.
Yaani shehe, bora ulipokuja. Angalau unaweza ukatupa suluhisho tatizo hili. Mwanangu huyo ametoka huko kijijini. Kaja na huyu mwanaume wake. Sijui ndo wanaita na mwanaume wake, sijui mchumba wake, sijui mpenzi wake, ndo mambo ya vijana tena unajua ustadhi. Wamekuja hapa, wamekuja kutambulishana.
Ndio.
Nia na lengo lao si baya, alhamdulillah. Nimesema ameniheshimisha mie kama mtu mzima. Mwanao anakuja, mwanaume anakuja kugonga hodi, anataka kutoa mahali, hiyo ni heshima kubwa ustadhi. Lakini sasa tulikoshindana na huyu bwana, mie nimemtajia mahali, nimemwambia kiasi cha kumuoa mwanangu ni milioni 6.
Samani shehe. Mimi bwana pangu pakavu cha mchuzi. Umeona? Ananitadishia milioni 6 6. Umeona? Shehe mimi nitaipata wapi najua kalili. Kazi yangu mimi ya uvuvi. Umeona? Sometimes kuna uvuvi mara unakosa na papa, mara unamkosa kosa ka Mungu, mara pweza naona, mara ndobe anakukosa. Je, wewe mimi nitaipata vipi?